Jeshi wawili tu, Jenerali Mwamunyange na wewe mwenyewe. Na ukweli usiofichika ni kwamba tumefanya kazi vyema. Kipindi chetu tumefanya mengi tukiwa katika kutekeleza majukumu yetu. Kwa hivyo ushirikiano mlionipa ndio ulioniwezesha kufanya niliyoweza kuyafanya, na kama ilivyo ni kwamba nimekaa mimi muda mrefu sana katika ile wizara, tuseme zaidi ya mawaziri wote waliotangulia, na ushirikiano wenu ulinipa nafasi ya kufanya mengi kwa ajili ya nchi yetu. Kwa hivyo leo umekuja kuniaga, na mimi niseme vile vile kwamba nakutakia kila laheri katika maisha mapya ya kustaafu. Umeitumikia nchi yako kwa miaka mingi kwa heshima kubwa, na tuna kila sababu ya kukutakia kila laheri katika maisha ya kustaafu.
Nitakuwa ninahitimisha kwa mujibu wa sheria. Hivyo nimeona ni vizuri nami nije tena kukuaga, sababu tuliishi pamoja, tulifanya kazi pamoja, umenielekeza kwa karibu sana. Nitoe shukrani kubwa sana kwamba katika kipindi chote tulichofanya kazi pamoja, na hasa kipindi hiki ambacho nilikuwa nikiongoza Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania, umenisaidia sana na sina budi kutoa shukrani zangu. Mheshimiwa, mimi nikutakie kila la heri katika kuiongoza Zanzibar na wananchi wake pamoja na familia pamoja. Mwenyezi Mungu awape afya njema ili wanufaike na utumishi wako.